Sintofahamu hiyo.
Jiji la Mwanza bado linaendelea kukabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya maeneo, sababu ikitajwa ni wananchi kutozingatia taratibu na maelekezo ya wataalamu wa afya katika harakati za kutokomeza ugonjwa huo. Licha ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu kuendelea kila sehemu, lakini taarifa zinathibitisha badala ya kupungua ugonjwa huo unazidi kuenea kwa kasi, jambo ambalo linazua hofu kwa wataalamu wa afya. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sudi Shaban.
Ugonjwa wa kipindupindu kwa namna yake umegeuka kuwa vita isiyopata suluhu ya kudumu katika jiji la Mwanza. Mpaka sasa juhudi kadhaa za kuutokomeza ugonjwa huu zimefanyika, lakini hazikufua dafu, kwani ugonjwa unapungua na baadaye kurejea upya.
Niseme kwamba bado ugonjwa upo, na kwa tarehe ya leo hii inavyoongea hivi tuna wagonjwa 6 wa kipindupindu.
Kambi hii ya wagonjwa wa kipindupindu inategemewa na jiji hili, lakini kila uchao ndivyo wagonjwa wanavyoendelea kuwasili, hali ambayo ni tofauti na matarajio.
Kuna kipindi wanapungua, lakini kama jana wameongezeka wagonjwa kwa kasi sana kidogo, kama wagonjwa 5 hivi.
Shabaha pekee ya kupambana na ugonjwa huu ni kuzingatia usafi katika mazingira mpaka uandaaji wa vyakula. Chama cha Mapinduzi CCM kupitia umoja wa vijana UVCCM wilaya Nyamagana kinaguswa na tatizo hili na hivyo kuonesha mfano kwa jamii na namna ya kujinasua na kadhia hiyo kwa kufanya usafi katika kituo cha afya cha Igoma.
Sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana tumeamua kuendelea na zoezi la usafi, ukizingatia kwamba ugonjwa wa kipindupindu bado umeendelea kuwa tishio.
Kundi la kwanza ilikuwa ni siku ya wazazi ambayo tuliadhimisha kwa watu kufanya usafi katika kata zao. Baada ya hapo jana ilikuwa siku ya UWT na leo ni siku ya vijana.
Changamoto iliyopo kwa sasa ni wananchi kutokuwa tayari kufuata maelekezo ya kitaalamu na hivyo kuupa nafasi ugonjwa wa kipindupindu kuendelea kushambulia.
Nitoe wito kwa wananchi wote kwamba usafi iwe tabia yetu. Kila tukiamka kwenye eneo lako, nyumbani, eneo la shughuli yako, usianze bila kufanya usafi.
Mbali na kufanya usafi, Chama cha Mapinduzi CCM pia kimepanda miti katika kituo hicho cha afya, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 39 kuzaliwa kwake.